La kwanza kusisitiza, baadhi ya vyombo vya habari vilitangaza tofauti na yale tuliyoyafanya hapa tarehe 2. Azimio la Bunge kuhusu kauli ambazo zilikuwa zimetolewa na zikalalamikiwa na Bunge pamoja na mimi mwenyewe na Profesa Musa Assad, Bunge likawa limeazimia kutokuwa tayari kufanya naye kazi tena, yeye Musa Assad. Lakini ujumbe ulioenda katika baadhi ya maeneo ni kama vile bunge haliko tayari kufanya kazi na ofisi ya ukaguzi wa taifa ya mdhibiti mkuu na mkaguzi mkuu wa taifa CAG ofisi. Hapana. Bunge lilichosema ni kwamba haliko tayari kufanya kazi na mtu yeye na kumtaja kwa jina, lakini sio taasisi. Taasisi ile ni taasisi ya kitaifa, tunaitambua, tunaiheshimu, ni taasisi muhimu sana, na bunge litaendelea kufanya kazi na taasisi hiyo kama ilivyokuwa mwanzo, tena kwa ukaribu zaidi.